Data kabisa mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kwa mtandao wa Twitter ni @TV47KE, @PauKirobi. Unazidi kufuatilia TV47 Matukio sasa hivi mwendo wa saa 5. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo waandamanaji siku ya leo walikuwa wamelenga kufanya maandamano katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport JKIA, na ambapo mwandishi wetu wa habari Mike Kaguongo amekita kambi katika maeneo hayo. Kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja tusikilize hali iko namna gani na iwapo usalama umeimarishwa katika maeneo hayo na iwapo kuna dalili za maandamano kufanyika. Mike Kaguongo, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, hebu tuarifu ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa katika uwanja wa Jomo Kenyatta.
Na mswadakta sana Paul Kirobi, bila shaka nakupata vizuri hapa katika barabara kuu ya Mombasa, na hapa tulipo kwa sasa ni katika lango kuu la kuingia uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa JKIA, ambako baada ya maafisa wa usalama hapo jana kudai kwamba watakuwa wanaweka usalama wa hali ya juu na ule wa aina yake, leo hii wamejipanga kweli kweli kwenye kukurukakara za hapa kule za kwao kuhakikisha ya kwamba wanaimarisha usalama. Nyuma yangu hapa, iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha, ni lango kuu la kuingia uwanja wa Jomo Kenyatta, na pale tumefika na tukazungumza na baadhi ya maafisa wa usalama, hususan yule kiongozi wao ambaye anasimamia wenzake hapo katika lango hilo kuu, na akakataza waandishi wa habari kuweza kuingia ndani upande wa uwanja wa JKIA, ila yeyote ambaye anaingia pale kama mwananchi wa kawaida vilevile lazima aweze kupeana kadi ya usafiri, au wewe iwapo ni mfanyikazi wa uwanja huu wa ndege unaruhusiwa kuingia. Iwapo una ile tiketi ya usafiri unaruhusiwa kuingia ili uweze kufanya shughuli zako, ila yeyote yule ambaye hana ile tiketi bila shaka haruhusiwi kuingia. Ndiposa ama ndio manake maafisa wa polisi wakazuia waandishi wa habari kuweza kuingia. Hili ni lango kuu la kuingia JKIA. Lipo lango lingine upande ule wa Kabana ambalo kwa mara nyingi hutumika na maafisa wakuu wa uwanja wa ndege, na vilevile wakati mwingine rais na maafisa wa serikali hutumia uwanja ama barabara ile ama lango lile kuweza kuingia uwanja wa ndege wa JKIA, ila kwa sasa bila shaka limeweza kuzingirwa na magari ya maafisa wa usalama. Nimeona upande ule wa pili maafisa wa usalama na magari kwa wingi, wanajeshi vilevile, wale maafisa wa Anti-Terror Police Unit ATPU vilevile wameweka upande ule kuhakikisha ya kwamba hakuna yeyote ambaye atatumia lango hilo kupita. Kumbuka hii ni baada ya wale waandamanaji ama vijana wa Gen Z kudai kwamba huenda kwa njia moja ama nyingine wakaandaa maandamano leo hii ikiwa yakiwa yanaitwa Occupy Airport. Leo hii tujui iwapo wataweza kufika au kufika kwa maafisa wa usalama, huenda basi kukawazuia wasiweze kufika katika eneo hili. Biashara jijini Nairobi zimeweza kufungwa nyingi kweli kweli, watu wengi kweli kweli wameweza kuhofia usalama wao na wakafunga barabara. Vilevile maafisa wa usalama pale katika jengo kuu la Parliament wameweza kuekezwa ili waweze kuhakikisha usalama upo. Katika barabara kuu ya Kenyatta vilevile nimepita pale, maafisa wa usalama wapo kwa wingi kuhakikisha usalama umeweza kuhifadhiwa, na vilevile katika barabara nyingine tofauti katika mji mkuu wa Nairobi zimeweza kuwekwa ama kuwezekwa maafisa wa usalama pamoja na magari ya usalama kuhakikisha kwamba usalama upo. Ile barabara ya Parliament kuingia katika jumba la bunge imeweza kufungwa, hakuna magari ambayo yanatoka Harambee kuingia barabara ya Parliament kuteremka kutoka Uhuru Highway, manake barabara hiyo imeweza kufungwa. Maafisa wa usalama wameweka ule utepe kuhakikisha hakuna gari lolote au watu wanaopita mahali hapo ili usalama. Kumbuka leo hii bunge linarejelea vikao vyake baada ya takriban mwezi mmoja kuweza kufungwa, na leo hii likirejelea vikao vyake, lazima maafisa wahakikishe kwamba wanatuliza hali na usalama umeweza kuhifadhiwa katika eneo lote hilo. Kwa hiyo tunapiga kambi katika maeneo mbalimbali yakiwemo hapa katika uwanja wa JKIA na viunga vyake.
Jijini Nairobi, mwenzangu Sheila Chelangat Ngetich vilevile ameweza kusimama maeneo yale na atakuwa anakuletea weye Paul Kirobi pamoja na mtazamaji wetu yote ambayo yatakuwa yanafanyika katika maeneo yale ya mjini, iwapo vijana hawa wenye ghadhabu za aina yake wataweza kujitokeza kufanya hayo maandamano. Kwa sasa tutazama, tutakapoibuka baadaye tutakufahamisha mengi zaidi. Mie ni Mike Kaguongo, kwako Paul Kirobi.
Asante sana Mike Kaguongo, moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA kwa kutupasha ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa katika maeneo hayo. Tutakuwa tunavuka katika maeneo mengine mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tuangazie taarifa nyingine.